Tazama An-Nisaa TV.
Wala sema pale pale kwamba hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaelezea kwamba akiwajieni nyinyi mwenye kutoa sadaka na atoe sadaka na yeye ameridhia. Makusudiwa yake ni nini? Usitoe kuwa ni lazima. Ukitoa kuwa ni lazima hutopata thawabu, utakuwa umetekeleza jukumu. Ni kama mimi mara nyingi husema, kwa nini sisi twaswali swala zetu hazileti taathiri katika nyendo zetu? Kwa sababu twaswali ni jukumu, hatuswali kuwa ni nini? Ni mapenzi. Twaona raha kwenda kuzungumza na Mola wetu. Ibada yoyote ukiifanya kwa kuwa hii ibada mimi nataladhadh bihi, napata ladha kwa ibada kama hini, itafanya athari kwako wewe. Ndio Mtume akatwambia, ukitoa sadaka toa na wewe wafurahia kwa kile ukitoacho. Utakapokukitoa na wewe wafurahia kwa kile ukitoacho, ndipo utahisi kwamba wewe umebarikiwa katika kile ukitoa, hutohisi kwamba wewe umepungukiwa katika kile ulokitoa. Sababu kuna wengi wanao uwezo wa kutoa, lakini Mungu hakuwaafikia wakafanya nini? Wakatoa. Kwa hiyo wewe mpaka ulipotoa ni kuwa yeye amekitaka kile chako kukikubali, ndio na wewe ukafanya nini? Lakini iwapo kuwa wewe uliridhia kutoa, lakini ikiwa ikifika haya tena Ramadhani hiyo salala tuisi mara hii itakuwa ni ngapi za kutolewa? Na ule maskini akikusimamia una hasira, wataka kumla wewe, taka ule maskini akia, salamu alaykum, salama bwana, vipi hali mzima? Haya, shukran, Mungu akubarikie. Yani waona raha kwamba Mwenyezi Mungu amekusahilishia akakuetea ule astahiki wa kupewa mpaka mlangoni, badala wewe kwenda kumzengea. Lakini nini tena semaje mzee hagallah, shika haya, la haula wala quwwata illa billah. We Mungu amekupa kwa ndia ya ulaini, ndia ya urahisi. Kwa nini na wewe usiwe laini kwa wendani wako? Kwa nini wewe ustahiki kupewa? Una nasaba na Mungu? Ha? Basi Mungu amekupa tu, na Mungu aweza kukupokonya. Au wewe huyaona watu walikuwa matajiri wakafukarika? Huyaona wewe? Hey, zimefukarika nchi, zimefukarika nchi. We nani aliyenena Saudia kuna kwamba kuna watu watakuwa wakilipia kutoa, walipie maji ya kunwa, maji ya kunwa walipia. Nani alifikiria katika maisha yao mafuta wanaotoa wao? Teza na Mungu we. Mungu ni Mungu bwana, Mungu hatezewi. Wewe una kampuni mbili tu Kenya hapa, atakufanya na kibri. Kuwa mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akuhifadhie hiyo neema ulionayo. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum. Pale pale twarudi, Mungu hatawadhibu ukiwa mwashukuru. Ukimwona tajiri yoyote Mungu amempa mitihani yuwa hakumshukuru Mwenyezi Mungu. Tajiri yoyote, sikukupa kazi ya kwenda kuketi yeo ukaangalia Mombasa hapa nani nani nani. Wewe huna utajiri ulionao, hata kama si kila mwana utajiri Mungu amempa kwa kadiri yake. Kuwa wewe hulali barabarani, alhamdulillah ni tajiri, au sio? Neema hiyo. Wendani wako sasa yao watamani kupigwe mbiu magharibi, isha tayari muondoke hapo apate kulala. Kukinyesha mvua, yeye dhiki yake yote hafikiri dhiki ni mvua, afikiria pale palalapo mai yataniingilia. Wewe tena unena raha, basi kinyesha ile mvua umefunga na dirisha usikie mwendani wako kuteseka. Umeona? Kwa hiyo ndio makusudio yake. Haya.
Unatazama An-Nisaa TV.